Eyo, bana, mambo vipi nakuaje mtazamaji wa Utaipenda TV? Langu jina mimi naitwa Green Apple Official aka Juma Kasanda mali ya Mungu. Ukiniita hivyo utakuwa umetisha zaidi. Bana, kazi yangu ni moja tu, ni kuzunguka maeneo yote na kukutana na vijana wenzangu na kukaa nao sehemu na kuweza kupiga nao story za kimaisha pamoja na maendeleo yetu sisi vijana. Kwa siku ya leo niko na mwamba hapa, au sio? You wanna see who I have today? I got my special boy today. So let's go talk to my boy. Yo, brother, nakuaje? Brother.
Ah, fresh man.
Uko poa eh?
Yeah.
Au sio?
Poa.
Yo, kwa wale wasiokufahamu kwa majina, wewe unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Hazard Freemason bro.
Freemason.
Yeah.
Oh, kwa nini umeamua kujiita Freemason?
Yeah, ni jina yangu tu nilisikiaga ni Hazard Freemason, inakuwaga Freemason inakuwaga ya free ya Kifaransa, ya uhuru.
Free ni Kifaransa?
Ya niko makini niko uhuru na kila mtu.
Yaani uko free ni jina la Kifaransa.
Yeah.
Free ni Kifaransa au sio? Kula chuma hicho.
Kula chuma tu bro.
Bwana Azad Freemason. Naomba uniambie before hujahamia hapa Missouri ulikuwa unaishi wapi?
Ah, kweli nilikuwa naishi Utah.
Kitu gani kilifanya uhame?
Nilikuwa naishi.
Kwa nini ulihamia hapa?
Ah, wengi wengi wananiuliza vitu sana, eti dogo, mbona wewe ulitoka Utah kuja hapa Missouri? Afu mbona Utah ni nzuri kuzidi Missouri? Ah, nikamwambia bro, hapana. Kwanza Missouri inaitwaje? Ukiingia Kiswahili Missouri ni nzuri tu bro.
Ndio.
Unasikia? Na ndio maana mamangu alikuja hapa, familia yangu akaja hapa. Mimi nikaonekana mimi ni mwanaume mwetu, unasikia? Ndio akanipigia simu, hapana, wewe ni mwanaume bwana. Na wale dada zako, wewe ndio utakaa nao pale kwa sababu wakiolewa zile mali zinafanyaje?
Ndio.
Wanachukua.
Unakula wewe.
Yeah. Sasa mimi kama niko Utah, wakiolewa kwa wataniibia bro.
Hakuna kabisa.
La, Marekani.
Kwa hiyo ulihamia kwa mia hapa kwa sababu ya familia iko hapa.
Ya familia make yote kwa hapa hivi.
Bwana, siku kadhaa zilizopita hapa kuna video yako ambayo niliona ulikuwa
A few moments later.
No, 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 no. No, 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 no.
Trendi sana hiyo. Kila mtu ananipigia simu, hata Afrika wanaijua kabisa. Ni kweli.
Niambie kwanza ile video yako ilikuwa kuaje? Pale ilikuwa ni wapi kwanza?
Ya pale kwa Texas. Ya. Houston.
Ulikuwa unaogelea afu ukazama.
Ya nilizama. Kweli nilizama.
Sasa nani alikuwa amekupeleka pale?
Ah, pale kuna ni rafiki yangu. Ya rafiki yangu. Yule rafiki yangu bro, ni rafiki yangu mzuri sana. In fact, nilikuwa naenda kuchukua driver license. Akaniambia eti dogo, unajua wewe ni mtu unajulikana sana Marekani.
Kweli.
Na kweli najulikana tu bro. Unasikia?
Unajikubali kabisa.
Na ndio maana hii kituko changu walipotuma kwenye maji nimetrend Marekani mzima. Kwa sababu kuna moja video kama unifuatilia ile ya niliongea eti nina hela bro, na sura nzuri, unasikia? Na kweli nina hela bro.
Hapo kwenye sura nataka kujua kipindi kile unazama pale, eh? Kipindi walikuja kukutoa pale kwenye yale maji, ulikuwa ushakunywa maji?
Ah, unajua hata ulizia hata wazee ya waliojua ya kuogelea tu. Unajua mtu akiingia kwenye maji na akizama anakunywa hata vikombe 9. Unasikia? Ila pale mimi kulikuwa nabaki dakika kama 2, unasikia nife. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Ndio kabisa.
Na ndio maana mimi niliambia watu kabisa, na kila mtu akija kuniuliza eti Azad karibu ufe, niko mkubali bana. Ni kweli. Kwa sababu walikuja kuniokoa bro.
Karibu ufe, pole sana.
Sinaonekana video.
Alafu aliyekuokoa pale alikuwa ni mzungu.
Alioniokoa, so mzungu. Tatizo ya watu wa Afrika, mzungu kwa watu waliosomea kama sisi. Mzungu ni mtu wa Ufaransa, Espanya, unasikia? Marekani sio mzungu. Na wengi wanaita eti Marekani ni Ulaya, sio Ulaya.
Tupe hapo ka elimu, tupe hapo ka elimu kwanza.
Ulaya ni Europe.
Marekani ni nani sio mzungu?
Marekani. Ah, sina kwambia bro. Wengi hao watu waliotoka toka huko kambini, vijiji walio pori porini ndio wanasikia niko Marekani. Unasikia niko Ulaya. No, Marekani sio Ulaya bro.
Marekani ni wapi?
Marekani ni Marekani.
Marekani ni wapi?
Ni Marekani.
Marekani ni wapi?
Marekani.
Ni Marekani.
Yeah.
Eh? Kuna video yako ambayo uliwahi kusema kuwa
Nzuri, mimi ni mweupe, unasikia? Na tena mimi Marekani naijua. Kama yeye alikuja mbele yangu, lakini mimi nilikuwa nishakuja Marekani. Unasikia? Na asizoee kunifuatilia na kuniongea na kuzidi hela. Unazidi hela gani wewe? Eh? Unazidi hela gani? Hauna hela, tunahangaika sikuona kama Marekani miaka 7 olewi.
Ile video kuna, unajua kuna wengi wa ndugu Wakati ule alikuwa nilikuwa namwambia binamu yangu. Tulikuwa nataniana naye tu. Yeah.
Kaamua kumwambia kuwa na sura nzuri.
Yeah, kwa sababu yeye aliniambia eti bina wewe una hela kweli? Unasikia? Nikamwambia bina, mimi nina hela. Akaniambia na kama una hela onesha. Nikamwambia cha kwanza bro, nina sura nzuri na nina hela. Unasikia? Na nina kila kitu kizuri. Unajua kwenye mtandaoni kuna watu wanakuwa na bisha na akisema na sio kila mtu anakuwa anapendwa na wote. Unasikia?
Afu
Hata Yesu alikuwa hivi bro.
inasemekana kuwa kwa hapa Missouri wewe ndo mwanaume ambaye unapendwa sana na watoto wa kike, ni kweli?
Hiyo ni kweli hapa Missouri. La kama unasema ila mimi hawa wanawake wa Missouri tuseme kuna wengi wananitamani.
Wanakutamani.
Lakini mimi siwapendi.
Kweli.
Ya, unasikia? Lakini hapa Missouri kuna vijana wazuri sana na wanajiheshimia sana. Ya.
Nataka kusikia kutoka kwako.
Hata wadada zetu wa Missouri wote wanatulia.
Kweli. Nataka kusikia kutoka kwako. Wanasema kuwa Missouri ndo state ya kwanza ambayo ina vijana wa ovyo sana, yani vijana walevi, vijana wafanyi kazi. Ni kweli au?
Na ndio maana hiyo acha niseme Kibembe. Na so tenda mebembe. Ole batu bamotende netu Missouri ba osakini.
Kweli.
Na bamotuma bile bano bazee ba Marekani. Missouri ele state ba mbaka basako ba ko atalu mbaka Missouri ko sola maonde. Watenda na lejele Freemason. No shi em no icheche nunamba niko bako mbine si watu chini. Missouri talu mbako ko sola maonde. Bako isola maonde bako sola Afrika. Hapana Marekani. Ndio baba mwana mabaka wa Missouri wa yetu wa kambi. Atume tuko bene. Tatela eno Missouri ele yange ni to watu mu mama seti chano ta Missouri. Missouri misa yange ni to aba Missouri bako choko njo konjo ano no. Iya awo mako ma 20 ma 20 biki chuka biki kila itu. Ulalo tena ni Missouri oshitena ke Missouri nto misa Missouri tikichuka. Ao sakini. Na oshilo kwa jibye yini.
Kwa hiyo
Freemason.
kwa mtazamo wa Freemason, kwa kijana ambaye anataka kuoa, unaweza kumwambia nini kwa hapa Missouri? Hali uzungumzia kidogo hali ya madada wa hapa, wewe unaionaje?
Hali ya wadada wa hapa Missouri wanaokoka cha kwanza. Ya wadada Missouri wanaokoka sana sana. Na ndio maana unajua hao vijana wa Missouri wanaokoka. Na hawezi kuona kijana mzuri awe binti hapa Missouri kwa sababu gani? Hata ukiingia kwenye kazi tu wanakuwa wanaita kaka dada kaka dada. Na ndio maana vijana wa Missouri wanakwenda kwa Ayoa.
Hauwezi kuwa dada yake.
Ya anaenda yo. Akija hapa na dada yake bro.
Kwa mfano kama ukitaka kuoa, tunakuoa wapi?
Mimi nikitaka kuoa mke wangu kwa sababu mimi sitaoaga mbembe.
Utoa nani?
Bro, mimi nitaoa mzungu.
Sasa nataka kujua huyo mzungu ambaye utamuoa. Kwa mfano ukitaka kumwambia nisongee ugali, kwa Kiingereza utamwambiaje?
Acha kwa mimi sijui Kiingereza bro, hapo acha.
Njoo kwa njoo.
Kiingereza sijui bro. Kuna rafiki zangu unajua hapa Marekani bro. Nakumbuka siku moja niko toka Afrika, nikaingia sokoni kwenda kununua, nilipenda radio, unasikia?
Yeah.
Sasa nikaulizia ile radio, nitasemaje? Niliona paka bro nilitumikisha mikono hivi. Bahati nzuri Marekani ni nzuri. Kile aliyofanya bwana translate. Nikasikia nikasema kianambia eti no English, nikasema oi. Nikasema no English. English ni nini kwanza?
English ni nini?
Nikawaza English ananitukana bro.
Akamwambia no English ni nini?
Niwaza ninitukana. Mimi ni Freemason naongeaga vitu vya kweli na watanipenda tu. Kwa sababu nakuwa mtu mzuri.
Alafu kipindi nafika hapa nimekuta una chat hapa. Ulikuwa chat na nani kwanza?
Nilikuwa na chat na Zuchu bro.
Nani?
Zuchu.
Zuchu.
Yeah.
Zuchu upi?
Aha. Kuna Zuchu wawili.
Zuchu nayemjua mimi au Zuchu nayemjua wewe?
Oh, kui kui.
Eh?
Ah, vijana mzuri bwana. Vijana ovyo sana. Vijana ovyo sana yani.
Unawasha wajua hivyo. Hata watoto wanajua. Ulizia ukwikwi tu. Wajionaga.
Ndio ambaye ulikuwa chat naye hapa.
Ndio wachache. Na kwani wanipigia simu bro.
Mnaongea naye nini?
Anakuwa rafiki yangu kwa sababu anakuja kupiga show hapa Missouri. Kuna watu walikuja kumchukua hapa. Kuna vijana wanne hapa Missouri. Nisikia walinipigia simu eti utangaze eti Zuchu anakuja mwezi wa 8 tarehe 28 hapa Missouri kupiga show.
Kwa hiyo mwezi wa 8 tarehe 28 Zuchu atakuwa hapa.
Vijana wanne ndio walinipigia simu hapa Missouri.
Kwa hiyo mnatengeneza connection na Zuchu.
Lakini sitawataja leo. Yeah.
Tuko napiga story na mshikaji wa Zuchu hapa bana. Mimi naitwa Green Apple Official aka Juma Kasanda Mali ya Mungu. Huyu ni moja kati ya vijana ambao wanapatikana hapa hapa Kansas City, Missouri. Bana, tukiachana kwanza na vijana Missouri ambao umewaongelea kuwa vijana Missouri ni vijana ambao wana sifa nzuri japokuwa wanaongelewa vibaya. Nataka kusikia kwako. Kwa sababu ulisema vijana Missouri hawanywi pombe. Nataka kujua kutoka kwako. Mara mwisho kunywa pombe ilikuwa lini?
Bro, sikunywaji pombe bro.
Unywa pombe.
Yeah.
Ukishakunywa unapigana.
Na sijai kupigana mizuri na sijai kutukana mtu. Atakaye sema eti mimi namtukana amenionea, ila naongea kwenye mtandaoni tu, nikisema eti mimi ni mzuri na hela, kuna wengine wanabisha bro. Na siingie ingie na wewe ongee.
Naona hela zako.
Yeah, na wewe mwenyewe unajua simu nayo hapa bro. Unaona simu?
Ni simu kubwa kabisa, macho matatu ya.
Unajua mimi sikopagi bro. Nataka kununua cash.
Haujawahi kukopa.
Yeah.
Hii hapo umechukua kiasi gani cha dala?
1800.
Afu mwanangu wewe nikikuangalia kwanza wewe ni jamaa fulani expensive sana da.
Kiatu hii bro, hii kiatu Diamond ndani niambie kidogo unapaswa ununue hicho kiatu.
Kwanza hichi kiatu hichi, hebu wale wanaokutazama kwanza waambie kwanza price yake kwanza hapa.
Waangalia
Bei yake.
wenyewe wataongea mimi nikiongea bei hapa atasema eti anadanganya. Akiwa simu atajua. Yeah. Wataingia wataangalia simu bro. Na sinunuagi vitu online kwa sababu nakuwa nashuka bei.
Bana, mimi sina mengi sana lakini nataka kwanza nataka kabla sijamaliza interview yangu, nataka kwanza kuna mwanafunzi ambaye anasoma high school anatusikiliza. Sasa anajiuliza watu wanaongelea nini kwa sababu yeye hajui kuongea Kiswahili na hasikii Kiswahili. Sasa nataka kabla tujamaliza hii interview umwambie tu kwa Kizungu hivi. We mwanafunzi, naomba usome sana tena uwe makini shuleni kwa Kizungu.
Kwa kizungu subiria dakika sekunde moja. Kwa kizungu niongee hivyo.
Umwambie hivi, we mwanafunzi unaisikiliza, naomba utulie na uwe makini sana na masomo kwa Kizungu.
Isikofeti wakati shule.
Njoo tumalizie. Eh? Kuna mwingine hajasikia vizuri. Mwambie azingatie sana masomo kwa Kizungu.
Kwa kizungu bro. Is haircut, is my name, is Hazard, is no English.
Rudilia tena.
Bro, anaishia hapo, unajua mimi sijui Kiingereza kina kwa najikaza bro.
Ujitahidi sana.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Basi ongea chochote kwa wazee, madada na wamama wa Marekani, yani wakimbizi wote ambao wanaishi Marekani, cha kuzingatia, wazingatie nini?
Hiyo ni kweli kwa sababu
Shika basi mic afu umalizie mwenyewe. Washauri chochote, yani jamii yetu ya Wakongomani ambayo inaishi hapa Marekani.
naongea mebembe.
Lugha yote.
Bo ambaka bamisi abatata bama eneli Utaipenda TV. Ele video yangene manga sana mumoneyo muchangeleyo. Ele video mushe bito byangene ate wambaka bangene. Bama wale bola mula anena eto ito aroma mtandao. Yetu ya kwanza ale mbembe nshilinda ona matendano. La ito ano mtandao to londe to change mwene ombe. Ne amatusi na to manya eto ese ya Kongo ele vile. Naona nitangaze bale Canada, bale Sweden, bale Marekani ki ba Marekani ba mai ba mdokone. Ishi mwana nitangaze kyo msao na tena mebembe jua balonde tabaungwe na bange bingo kabila bwa tabo jua bona chototo. Jua no ike no to ya baadaye tibona mwana atenga kima tena to ya kweli. Ibya kile Yesu aimonya bana lakini Yesu alokakiwe. Na nashukuru manga sana Utaipenda TV radio yangene manga.
Yo, mimi naitwa Green.
Ba mwana. Ya iba ni batonga bana batonga mwamba kangene manga mwana kesola. Kasa ka ete ba omone da katibe. Ntonga ono, ntonga. Ntonga wetu amona te falanga ono. Omona lo cha ete. Bosi wa lo cha da ngate pesa. Cha ono. Cha da lo chonge ono ngate pesa cha ongo ate franka ono. Ono. Uni wengine nashukuru manga. Yo ndo ni vile na wa. Yeto iye to radio eno. Yangene manga Utaipenda TV onde yo.
Bana, watazamaji wa Utaipenda TV, mimi naitwa Juma Kasanda Mali ya Mungu au Green Apple Official. Huyu ni jamaa ambaye tumekutana naye hapa, ni mwamba ambaye anajiita Freemason. So amefurahi sana, amekuwa surprise sana kukutana na Mr. Gabriel Mbuto mpaka nakufa after all brand.
Utependa.
Bana, ipo siku tutapiga naye story afu mtafahamu mengi kutoka kwake. Hii ni Utaipenda TV mpaka nakufa.